Mtazamaji wa PMTV, karibu katika PMTV Habari. Mimi naitwa Juma Idi. Twende zetu katika taarifa ambayo tumeweza kutayarishia kwa siku ya leo, ambapo Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi Mheshimiwa Jerry Silaa amesema kazi yake kubwa ni kusimamia haki za watu waliodhulumiwa na watu wenye nguvu. Waziri Silaa ametoa kauli hiyo wakati akifunga rasmi kliniki ya ardhi katika eneo la Bunju wilayani Kinondoni mkoa wa Dar es Salaam iliyoanza tangu Februari 19, 2024. Taarifa zaidi, Waziri Silaa huyo hapa akifunguka.
Wewe unamiliki ardhi yako, hujawahi kuona kero ya ardhi. Inawezekana leo wewe hujawahi kumiliki ardhi, hujawahi kuona kero ya ardhi. Kwa mtu akimwona waziri ama wizara ama wataalamu wa ardhi wanavunja nyumba ya mtu, yani wao wanaamini kabisa kwamba kile kinachofanyika pale sio sahihi. Hawajui kuna mtu mwingine ana haki na kile kiwanja, anayo hati ya kumiliki. Alafu katokea mtu mmoja hapa mjini, kwa kuwa yeye ana nguvu tu, nguvu hizo za mwili ama nguvu za utawala, labda za madaraka ama nguvu za fedha, kaamua tu kwenda kujenga pale, kaamua kwenda kujenga kwenye eneo la mtu mwingine. Sasa kazi yangu mimi na wataalamu naowasimamia ni kusimamia haki za watu. Asitokee mtu akaona kwamba sisi tukifanya jambo tutakuwa hatujafikiria. Yaani meza nzima hii wote mtu mmoja akatuzidi akili, haiwezekani. Haiwezekani. Sana nasema haya kwa Watanzania, wakati mwingine wakiona jambo labda waulize, lakini waamini kwamba serikali inafanya kazi yake kwa umakini wa hali ya juu. Na sisi ni binadamu, hatuna roho ya kusema fulani aumie. Hapana. Unaweza ukakuta huyu anaosema anaumia anamuumiza mwingine na mwingine na mwingine ambaye wewe hujamuona, serikali imemuona. Sasa pale Mbezi Beach pale, na wataalamu wangu shapa maelekezo kwamba ile nyumba iliyovunjwa kipande lazima ivunjwe yote, imalizike, na kile kiwanja kisafishwe, na yule mama Naomi mwenye haki yake apewe hati yake na kiwanja chake kisafi. Na yule mwenye nguvu mwenzangu tukutane huko kwenye nguvu sasa. Tuachane na hivi viwanja vya kina Naomi. Mwenye nguvu mwenzangu tukutane huko kwenye nguvu. Mimi na nguvu ya serikali, yeye aje na hiyo nguvu yake ya mawakili wake na kesi zake na nguvu zake na pesa zake, tukutane sisi wenye nguvu.
Na mtazamaji, endelea pia kufuatilia vipindi vyetu katika mitandao ya kijamii, TikTok, Twitter pamoja na Instagram, PMTV TZ. Mimi naitwa Juma Idi Bangla, mpaka wakati mwingine, kwa heri.